Poleni kwa safari, lakini pia karibuni sana nyumbani.
Asante mwanangu.
Mama, unawakumbuka?
Nimewasahau kidogo mwanangu.
Kwenye harusi ile mimi na wife, dada yake huyu alikuja na kifurushi cha zawadi hivi alikibeba kwenye box likubwa, na huyu ndo alikuwa anacheza cheza sana, ukasema huyu mapepe huyu.
Oh, kweli ni siku nyingi kidogo. Mpaka amekuwa.
Tuko nao humu ndani sasa hizi, tuna kama wiki ya pili. Dada yao pia yupo, ametoka tu mara moja, kuna harakati zake amefuatilia. Kwa hiyo familia yetu imeongezeka
Sawa mwanangu, Mungu ni mwema.
kabisa.
Karibu sana mama.
Asante, nimekaribia.
Mwanangu, uko sawa kweli?
Niko sawa baba.
Nakuona.
Amna, niko sawa babangu.
Naomba uwe na amani. Kuwa na amani kweli kweli. Sawa? Wazee tumefika sisi hapa. Na kila kwenye wazee hakaribika jambo. Au sio shemeji?
Sawa sawa, si unajua tena kwenye wakubwa kiharibiki kitu.
Mule mule. Ni kweli, ni kweli. Mazungumzo yetu yote yatakuwa usiku. Sasa hivi hali yake huyu naijua mimi. Sawa? Kwa hiyo kama kuna mahali pa maji ya kuoga, kuna mpunga uko namna gani? Mambo yote yakae sawa. Sisi kwenye kupumzika tukapumzike. Mazungumzo yote tutazungumza usiku. Sawa? Lakini sasa hivi ningependelea huyo lazizi wangu mama yako huyo akapumzike, penye kupumzika apumzike.
Baba manyanya mume wangu.
Sasa mimi sina kujua. Mimi nakufahamu wewe. Sasa unacheka nini?
Mimi namjua shemeji hapa.
Shemeji, unajua tu heshima ni kitu cha bure. Tuheshimiane wewe.
Sawa. Wife. Sorry. Fanyie mama mpango basi kule ndani.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Naam.
Na wewe sasa twende ndani tukaangalia mazingira.
Na mimi je, naona nalala hapa kwenye makochi.
Alafu wewe umenifuata mimi, mimi ndo shemeji yako. Tatizo liko wapi?
Umebadilika. Humu ndani unaishi mwenyewe?
Inakuhusu nini? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini wewe Cindy? Alafu imekuwaje mpaka umefika hapa? Kwa sababu kila nikijaribu kukukimbia unanifuata Cindy. Unataka nini kwenye maisha yangu?
Yaani ni jambo la kushukuru babangu, kwa sababu toka mchana nazunguka huko mtaani kutafuta wewe unaishi wapi. Kwa sababu nimeenda pale nyumbani kwako, nimekuta kumefungwa, nauliza naambiwa umehama. Kwa hiyo yani kutwa nzima kila anayemuuliza hamna anayejua, kila anayemuuliza hamna. Ili giza saa hizi ndo namuuliza mtu ananielekeza hapa. Hapo kwenyewe nilikuwa nagonga, lakini nilikuwa siamini kama ambaye utafungua mlango ni wewe. Kwa ni jambo la kushukuru Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi, naomba unisikilize babangu, maana nina habari njema.
Alafu wewe mazoea yamezidi wewe. Alafu naona kabisa hauna jambo lolote la msingi la kuweza kuongea na mimi. Cindy unanipanda kichwani. Hebu toka nyumbani kwangu.
Amani, hebu simsikilize kwanza. Kwani wewe una shida gani? Yaani ukiona na mimi unapenda mikiki mikiki.
Sikia nikwambie mwanamke. Nakupa dakika moja tu. Ongea umalize.
Amani.
Basi leo kisanga kilikuwa kwa ndugu yetu Mudi. Mudi baada ya kuweza kutoa talaka na yule shehe kuweza kumwambia kwamba anatakiwa atoe talaka, Mudi aliitoa ile talaka na akasema, mimi sipo tayari kumdai chochote wala kudai fidia yoyote, nimemsamehe kutoka moyoni mwangu, aende tu. Lakini Mudi aliitoa talaka kwa roho ya uchungu na roho ya maumivu mazito ambayo hayawezi kusemeka. Mudi alipokuwa anaambiwa sasa, kuanzia leo Cindy sio mke wako na wewe Cindy, Mudi sio mme wako tena. Mudi alisikia kama ameweza kupigwa shoti ya umeme na akaweza kupigwa na bumbuazi. Yule mtu ambaye alikuwa anampenda toka moyoni mwake tayari ameshaweza kumwekea kovu na jeraha zito. Kwa hiki ambacho kinakuja, naamini kabisa Mudi atakuja kubadilika na kuweza kuwa mwanaume mzuri, na sasa Cindy ataenda kumuomba msamaha Mudi. Na haya yote kama tunataka kujua sababu ni nini Cindy kuweza kudai talaka yake. Cindy yeye anatamani kwenda kuishi na Amani, lakini Amani anaonekana hana mpango kabisa na Cindy na wala hana time naye. Kwa hiyo Cindy anaonekana anafurahi sana baada ya kupewa ile talaka, akijua kwamba sasa anakwenda kuishi na mwanaume ambaye yeye anamtaka. Lakini Mudi amebaki na maumivu mazito. Kama tunavyojua, maumivu nayo pia ni darasa la kuweza kukufunza ili uweze kubadilisha njia zote za maisha ambayo wewe unatakiwa uweze kuishi. Mudi alikuwa analia sana, Mudi alikuwa na maumivu, lakini Cindy alikuwa akicheka na kuweza kufurahi akiamini sasa penzi lake na Amani litakwenda kuwa na amani, na yeye kila kitu ambacho anakwenda kukifanya sasa kitakuwa na amani katika upande wake. Je, unaamini kweli Cindy anakwenda kupata amani na Cindy na Amani watakwenda kuishi pamoja? Basi tunaomba sapoti yako katika jambo hili. Wewe kitu ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, kisha utuwekee komenti yako hapo utuambie, je, hiki kikao ambacho unakiona hapa ambacho kinahusiana kati ya Cindy na Mudi, nani ataenda kutoboa maisha? Basi tukija huku leo, Manyanya alikuwa amerudi nyumbani na hasira, alikuwa amefula kama mbogo ambaye ameweza kupigwa mshale alafu ukamparuza tu. Alirudi na hasira. Hii yote ni kwa sababu ya Violet, kitu ambacho amekwenda kukifanya. Violet aliweza kuwapigia simu wazazi wa Manyanya na kuwaambia waje na kuwaeleza yale ambayo yanatokea. Manyanya alipofika akaanza kusema, hivi unawasumbuaje wazee wangu? Matatizo yote ambayo yanaweza kutokea, je, kwa nini usiwaeleze mapema? Na wewe hujui kama ndo sababu ya haya matatizo? Au ulishawahi kuona mama yangu hata siku moja anakupigia simu ili uende ukamsaidie matatizo ya ndoa yake? Kilichokufanya wewe uweze kupiga simu ni nini? Umenikosea sana, umefanya ujinga ambao sijawahi kuutarajia. Shemeji zake walikuwa wamefika. Mara ghafla akaita, shemeji, shemeji. Manyanya alipowaona wale shemeji zake hakutaka kusita kuendelea kutema nyongo. Basi Rozi alipokuwa anamuita shemeji, Manyanya aligeuka kwa hasira kama mbogo ambaye ameweza kupigwa risasi ya mguu kisha ikamkwangua. Basi Rozi akamwambia, shemeji, tatizo ni nini? Manyanya akamwangalia kwa hasira, akamwangalia kwa uchungu, alafu akaona hawa wanataka kunizingua. Manyanya akageuka na kuweza kusepa zake bila kuongea chochote wala kutoa neno lolote. Ameona kabisa kwamba hao wote ni wapumbavu na ni wajinga, ni wote ni wale wale. Basi huyu mdogo wake na Vai, kitu alichoamua kukifanya, ameweza kuona kwamba hapa kuna kitu kitakuwa hakipo sawa. Huyu atakuwa tayari ameshaweza kuelewa kwamba kuna kitu kweli hakipo sawa. Inawezekana Manyanya kile ambacho anakifanya yuko sahihi, kwa sababu hata yeye alivyoweza kumuona siku za mwanzo akasema Manyanya amebadilika, amerudi ujanani. Kwa hiyo alivyoona ile kelele akamwangalia dada yake kisha akakunja uso, alafu akaona dada anazingua akasepa zake. Lakini Rozi aliendelea kubaki na bibie Vai huku akimuuliza, tatizo ni nini? Shida ni nini mpaka mnaamua kufanya vitu kama hivyo? Huo ni ujinga na ni utoto. Sikutamani hata siku moja muweze kufikia huko. Lakini Vai kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kuendelea kulia na kufuta machozi. Huyu mdogo wake na Vai akaona hawa anazingua, huyo akawaacha zake taratibu, huku akiwanyali na kukunja sura yake, anaona kabisa dada yake anaweza kuzingua. Basi Vai alikuwa amekaa chini, lakini anaonekana ni mtu mwenye mawazo na mwenye uchungu sana.
Kila anachokifanya sasa hivi anaonekana anakosea na anafanya mistake tofauti tofauti. Hii yote itapelekea yeye kuweza kuendelea kuivunja ndoa yake bila sababu ya msingi. Na kama unaamini Vai amebugi kuwaita wazazi wa Manyanya nyumbani kwao, basi weka like yako hapo, alafu tia komenti yako utuambie amekosea wapi. Lakini swali la kujiuliza, je, wazazi wa Manyanya wamekuja kumsaidia Violet kuiokoa ndoa yake au wamekuja kusherehekea ile sherehe ambayo Mati na Manyanya wanakwenda kuifanya? Weka komenti yako. Basi tukija upande wa huku sasa, leo tunakuta shangazi yake na Mati alikuwa amekuja, lakini yule dada yake na Mati ambaye anamfuatia alipomuona shangazi yake akaona, he, aisee, shangazi amekuja, ngoja niendelee kushangilia na niweze kumfuata. Akamkimbilia huku akipiga kelele, he, jamani shangazi umekuja. Basi akaenda akamuao. Alipomuao na dada yake mkubwa na Mati akawa ametoka ndani pia, wakaja kujumuika wote kushangilia. Lakini wakati hawa wanashangilia, huyu Chaunabe, Chaumbea, mtu mwenye roho mbaya ambaye tayari akawa ametoka nje, huku akiwa anauliza ehe, vipi? Mara akamwita dada yake na Mati ili aweze kumuuliza na kujua nini ambacho kinaendelea. Basi yule hakutaka kuleta iana, akawa anasogea ili akaende kusikia ule wito ambao ameweza kuitiwa. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Leo mambo yanakwenda kuvurugika, na sijui kama hii sherehe au tukio la Manyanya, shughuli ya Manyanya pamoja na Mati inakwenda kufanikiwa, kwa sababu chawa tayari ameshaweza kuingilia kati, kupe anakwenda kunyonya damu sasa. Basi akaanza kuuliza, na huyu dada yake na Mati hakujua kwamba Kathe ni mtu wa aina gani, akaanza kueleza kila kitu, akafunguka. Lakini Kathe akaanza kushangaa, he, jamani, inakuwaje? Mbona shoga yangu hajaniambia? Kweli anakwenda kutolewa posa, yani anakwenda kuvalishwa pete, mimi hata sijui. Lakini wala hata usijali, hii inawezekana ni kwa sababu tu ya ubize wangu ambao nilikuwa nao, na ndio maana shoga yangu hajaweza kuniambia, lakini naamini kabisa shoga yangu ataniambia. Na huyu ndugu yake na Mati akamwambia, yeye ndio, inawezekana tu kwa sababu ya ubize wako, lakini tukio nililokuambia shoga yako wiki ijayo anavalishwa pete, ndio maana umeona sisi tumekuja na kesho kutwa mama anakuja, leo kaja shangazi. Kwa hiyo kama ukujiandaa basi sawa. Na huyu bibi akasema, he, kama ndo hivyo basi ngoja na mimi niweze kupambania hili kombe ili tuweze kufikisha mambo yote yaweze kukaa sawa. Basi hapa tunataka tukuachie assignment hii, tunaomba uweke komenti yako utuambie, je, kweli Kathe yuko sawa na hiki kitu ambacho kinakwenda kutokea? Je, anafurahi kweli kutoka moyoni au ndo jealous au ndo kinyongo ambacho kipo kimemzidi na kuweza kumuumiza moyo? Hapa Kathe inaonekana sasa hivi atakuja na mpango mpya wa kuweza kuvuruga na kuharibu kabisa kila kitu, kwa sababu hata Manyanya anamjua. Mara ya mwisho kama tunakumbuka, Manyanya alishaweza kumwashia sana moto. Kwa hiyo kitendo kile ambacho ameweza kufanyiwa kimeweza kuleta kinyongo na husda nyingi sana katika moyo wake na akili yake. Kwa hiyo kama hakwenda kwa mganga, basi safari hii bibie Mati anakwenda kuchomwa moto na huyu Kathe. Yaani Kathe amekuwa ni mtu hatari, tena mwiba mkali sana na mwiba wenye sumu katika maisha ya Mati. Hii yote salama ya Mati anatakiwa akae naye mbali na aweze kuhama eneo hili. Basi Kathe akajichekesha chekesha huku ndugu yake na Mati akawa anamwambia, kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu, hapa hakuna kingine, maana sherehe inakwenda kuanza na kila kitu kinakwenda kufanyika. Tunachosubiri tu hapa siku iweze kufika ili tuanze kudensi na tuweze kuburudika. Lakini Kathe aliweza kuuliza kwamba ni nani anaenda kumvalisha pete bibie Mati. Huyu ndugu yake akamwambia, he, hujui ni huyu huyu Manyanya, huyu huyu shemeji yetu Manyanya. Kwisha habari yake. Basi huyu bibie bwana, baada ya kuambiwa zile habari, akawa ametoka chumbani kwake na kuanza kupiga vigelegele huku akishangilia akisema, ndoa tunayo hatuna, tunayo. Basi akaingia moja kwa moja mpaka ndani kwa bibie Mati. Alipofika akamkuta shangazi pamoja na dada yake, huku akijitambulisha na kujinadi kwamba yeye ni ndugu kabisa wa damu wa bibie Mati, lakini yuko sawa na yeye kuendelea kushughulisha, kwa maana sherehe ni watu.
na mtu mwenyewe ndiyo yeye. Kwa hiyo atafanya matashtiti yote ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika na kila kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Basi tunaomba tukuombe jambo moja. Kama wewe ni mdau wetu na ni mwenzetu ambao tupo na wewe kila siku na bado hujaonyesha upendo wako kwetu, basi bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment. Je, wangapi wanatamani ndoa ya Manyanya na bibie Mati iweze kufanyika? Kama unatamani na unaamini kwamba itafanyika, basi weka komenti yako hapa na makopakopa mengi ili kuweza kuiwishi na kuweza kuitakia amani ndoa ya bibie Mati pamoja na Manyanya, na hao watu wakaishi maisha mazuri, maisha ambayo yenye furaha, maisha ya kuvutia kama ambavyo wanaishi hivi sasa. Lakini kama wewe unamwombea mabaya Kathe haya ambayo anamfanyia mwenzake, weka komenti yako hapo. Hebu tia komenti moja kwanza, maneno ya kuumiza. Hebu weka maneno ya kuweza kumsuuza kwanza huyu bibie ili aweze kukoma na asiweze kumfuatilia tena mwenzake. Basi kwenye komenti yako hapa andika chochote ambacho unataka kumshauri bibie Kathe. Lakini Mati alikuwa hakufurahishwa kabisa na ujio wa Kathe kwa sababu yeye aliambiwa kabisa asiweze kumwambia, lakini anajiuliza, je, taarifa amezitoa wapi huyu Kathe? Taarifa ameambiwa na nani? Na huyu aliyeweza kumwambia ni nani? Basi Kathe kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kuleta matashtiti na umbea mwingi sana pale. Lakini Mati akaona huyu anaongea sana, akaona bora aweze kumkatisha na kumwambia, sawa shoga yangu, mimi jambo tutakapolipanga na tarehe itakapokuwa iko tayari, basi nitakwambia na nitakuelekeza kila kitu, ila kwa sasa hivi we nenda kapumzike. Basi Kathe akaambia, kama mnataka pakukaa pakuishi na nini vyakula, mje nyumbani kwangu. Mati akaaga na kuingia chumbani. Lakini je, anaenda kufanya nini hapa sasa? Wazazi wa Manyanya tayari wameshafika. Swali linalojiuliza kwamba je, hawa wamekuja kusuluhisha kesi pamoja Manyanya na Violet au wamekuja kusherehekea sherehe ya Manyanya pamoja na Mati? Hapa kuna mambo mawili yanaenda kuendelea. Jambo la kwanza, usiku atakapoweka kikao, kesi zote na malalamiko yote yatamwangukia bibie Vai, kwa sababu Manyanya ataeleza kila kitu na Vai hataweza kujibu lolote, kwa sababu Manyanya atasema ukweli wa kila jambo. Lakini pia Manyanya endapo atawaambia kama aliweza kuamua kuhama nyumba na kwenda kutafuta mke mwingine, basi wazazi wake wataunga mkono, kwa sababu yale ambayo ameweza kuyapitia kutoka kwa bibie Vai yatamfanya yeye aweze kupata nguvu ya kuweza kumtambulisha bibie Mati kwa ndugu zake, ili tu kila kitu kiweze kwenda sawa. Basi hapa kitu kitakachofanyika ni kuweza kumrudishia matatizo na kuweza kumsulubu bibie Vai ili aweze kujifunza, lakini hiyo haitaweza kusaidia kwa peke yake tu. Hata hao wengine na wenyewe pia watakwenda kujifunza na watajua jinsi gani ya kuweza kuishi na waume zao, kwa sababu huyu Rozi amekataa kwenda nyumbani kwake kwa sababu anasema mume wake ana kelele, na huyu mdogo wake wa mwisho bibie Vai na yeye amekataa kwenda nyumbani kwake kwa sababu anasema mume wake ana kelele. Kwa hiyo inaonekana hii familia ina matatizo. Lakini tukija upande wa pili huku sasa, upande wa Amani pamoja na Cindy, hapa kuna kitu hakipo sawa. Cindy pamoja na Amani kuna kitu hakipo sawa. Cindy ameweza kumwacha mume wake Mudi Muzungu, mzee wa paka la baa, ili aje kuolewa na Amani, lakini Amani hamtaki wala hataki kusikia chochote kinachohusiana na Cindy na akaweza kumtimua. Hii itapelekea Cindy kuweza kuwa frustrated na kuweza kuanza kupata shida katika akili yake. Ataanza kuwaza na kuchanganyikiwa kwa sababu tayari ameshaweza kuondoka kwa Mudi, na alijua kabisa endapo atafika kwa Amani yeye ndiye atakayekuwa mama mjengo na atahamishia maisha yote kwa Amani, lakini kumbe ndivyo sivyo, kimemlamba bibie Cindy sasa hivi kimemlamba, na Amani hana mpango na Cindy na kumwambia hata kama umeweza kuachana na mme wako, wewe ndiye uliweza kutoa talaka, lakini kwa upande wangu hiyo nafasi hakuna tena. Unatakiwa uwe makini sana. Mimi sipo tayari kuweza kuishi na wewe wala kuweza kukaa na wewe. Kitu ambacho unatakiwa uweze kukielewa ni wewe kukaa mbali na mimi. Na hata pia najiuliza umefata nini nyumbani kwangu na nini Ambacho kimekufanya wewe uweze kuja hapa na kitu gani ambacho kimekufanya wewe uweze kupajua? Kwa sababu kila nikikukimbia wewe unanifuata tu. Cindy, nimekwambia toka ndani ya nyumba yangu. Cindy akawa anafukuzwa kama mbwa, lakini hii yote ni kwa ajili ya ujinga na upumbavu. Laana ya Mudi Chapombe bado inafanya kazi, wala haiwezi kumwacha salama. Huyu lazima kitamla kichwa tu, hawezi kutoboa katika hili, kwa sababu Amani tayari ameshaweza kumkataa, tena Amani imekuwa vita. Cindy alipotimuliwa na kukaa nje, akawa anatia huruma pale nje ili aweze kufunguliwa mlango na Amani. Hapa anawaza kwamba je, nini afanye? Kitu gani ambacho anatakiwa akifanye ili kuweza kurudi katika maisha yake ya kawaida. Sasa hivi naamini kabisa hapa alipokaa anamkumbuka sana Mudi. Basi nikukumbushe kitu tu. Hii inawezekana ikawa ni ndoto au ikawa ni ukweli. Hebu twende mbele na tuweze kusonga tukiungana pamoja. Basi bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kucomment. Alafu baada ya hapo ukishafanya hivyo, sisi tutakuja kukupa majibu kwamba nini ambacho kitakwenda kuendelea. Basi katika komenti yako utuambie unamshauri nini Cindy. Je, arudi kwa Mudi akavunja ile talaka au aendelee kupambana na maisha yake kama alivyoamua kupambana? Basi hatuna mengi ya kusema, tunachokwambia tu tunaomba uweze kuonyesha support yako na upendo wako kwetu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, alafu uweke comment yako hapo. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Tukutane episodi inayofuata. Asante, endelea kuenjoy.